Na mchakato wa kusaka mwenyekiti wa tume ya IEBC anayepaniwa kujaza nafasi ya marehemu Wafula Chebukati umeendelea hii leo hapa jijini Nairobi. Wagombea wane wakipata nafasi ya kujitetea mbele ya jopo lililotwikwa jukumu hilo. Akiwa mbele ya jopo hilo, aliyekuwa naibu msajili mkuu wa idara ya mahakama Francis Kakai Kissinger ametetea uadilifu wake kutokana na kuchunguzwa kwa tuhuma zinazomkabili siku za hivi ama siku za nyuma. Kissinger ameliambia jopo hilo kuwa mahakama iliondoa tuhuma zozote dhidi yake kuhusu madai ya malipo ya shilingi milioni 46 kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya Mavoko katika kaunti ya Machakos.
So in the records in Kenya is that you have been dismissed for gross misconduct, for violating public procurement law in Kenya.
No, that will not be the law. That will not be the thinking, that will not be the understanding. I was not dismissed on those grounds.
What were the grounds?
You know, when that happened, they said that everybody must go and processes must take place and procurement and the EACC must come in and do the investigations and so forth and so on. So then, ideally, everybody was then let to go. And that's what happened, and I left the institution on those issues.
So, Bwana Kakai, were you dismissed from the judiciary or you left at will?
When you are serving public service and such kind of allegations come in, definitely you will be told to go.
So for me, we need to look at the law as it is and to ask ourselves, does it serve public interest to continue doing things this way, or public interest will better be served if we decentralize some of these things so that then all that is needed is some kind of delegation of responsibility to the secretariat to run with it.
Na